May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
AKOTHEE, nataka kujua kitu kimoja AKOTHEE. Hii ngoma yako kwanza ya Baby Daddy ilitumwa, uliandika kwa sababu ya something that has happened in your life.
Yes.
Share the story.
Yeah, I believe story yangu sio geni Kwa kila mmoja.
kwa kila mmoja anajua. Kwa sababu juzi ulikuwa umeandika, kuna wakati ulikuwa na changamoto sana, niliona kwenye mtandao. Ulikuwa unalalamika kwamba kuna baba watoto wako wanajitokeza, nataka kuwachukua. Tell us about that.
Yeah, ni huyu huyu jamaa mmoja ambaye alinifukuza nikiwa na mimba miezi 9 Ulaya kwa baridi. Na ambapo bado huyu huyu mtoto mmoja ndiye ambayo bado tunang'ang'ania. So alinyamaza kwa hizo miaka zote mpaka mtoto akafikisha kitu kama miaka 9. Tulikuwa marafiki, nitasema, ambapo singeweza kuwa na mwanamume mwingine kwa sababu nilikuwa nimempenda. Na mimi sikujua kwamba alikuwa amenipenda kwa sababu yale ambayo alikuwa akinionyesha hayakuwa anaonyesha mapenzi. Alitaka awe na mimi kisha na pia kuna wanawake wengine kando. So mimi singeweza kwa mambo kama hayo. So aliponifukuza nikakuja nikarudi Kenya, nikajiokota, nikagundua kwamba huyu jamaa ashasema kwamba na watoto wengi wale watatu na wake ni wanne, saa hizi nioa, kwa hivyo hakuna haja ya kudanganyana.
Ana watoto wanne na wewe?
No, mimi na watoto watatu.
Wewe una watoto wanne?
Ile namba 4 ilikuwa ni ya kwake.
Oh, huyu wa nne ndio.
Huyu wa kwake. So nilipofika Ulaya akasema kwamba yeye hana wakati, hana familia ya kunilinda pia mimi pamoja na mtoto. Kwa hivyo heri niende nirudi Kenya. Si aliponifukuza basi mimi ni mtu na akili zake. Singeweza kukwama pale Ulaya, manake yale mawaidha nilipewa na watu ambao wanaishi Ulaya mimi singeweza kuyachukua. Kwa sababu I am a proud woman and I know what I want.
Walikuwa wanakuambia ufanyeje?
Mara nitupe passport, mara niende kwa government niwaambie kwamba nimefukuzwa. Kuna zile nyumba huo inaitwa Frauenhaus, ambapo wanawake wanaopata changamoto katika ndoa zao huwa wanawekwa. Kasema mimi AKOTHEE nikaekwa jela kule, kwani sina mikono na kichwa? Ah, nyumbani nyumbani sio. So nikaamua kurudi Kenya, nikajipanga nizo hela kidogo alizonipatia.
Ukarudi.
Nikaanza
So alikupa pesa za kuangalia
ili tu niweze muondokea. Akaniambia nirudi Kenya nikajifungue Kenya. Yeye huku hata nikijifungua, kwa sababu si yeye alinialika, mimi nilijialika mwenyewe kwa sababu nilifuata babake mtoto wangu. Unaona? Nilitaka mtoto azaliwe Ulaya, maana niliogopa kuteseka na mtoto wa kizungu hapa. Wanaparara tuva. Watoto wa kizungu bila pesa wanaparara kweli. Hata sasa nilipofika huko aliyekuwa ameni invitation, unajua ukienda Ulaya lazima kuna mtu anakuinvite. Alikuwa rafiki yangu ambaye anaishi Holland. Kwa hivyo visa ambayo nilienda nayo kule ilikuwa ni ya Holland. Akaniambia vizuri sana kwamba mtoto atakapozaliwa bili itabidi atume wapi? Holland, manake yeye hakuniita. Japo mtoto ni wa kwake. Sasa mimi niliona mambo kama hayo mazito kule, sipajui, sijui mtu kule. Kaamua tu kurudi Kenya. So nikamwambia mimi narudi Kenya. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia mimi nipatie pesa niende nikajifungue Kenya.
Ulimuitisha kama dola milioni ngapi?
10,000 tu dola. Kama milioni 1 hivi.
Oh, ulimuitisha $10,000.
$10,000. Sasa yeye pia aliona ati heri hii shetani muondokee kama hiyo $10,000. So niliporudi na hizi hela, nikasema nikienda kujifungua Mombasa Hospital, huko ndio wanawake wa wazungu wanajifungua. Mimi na watoto watatu tayari wa Afrika. Nikijiweka kwa ile maisha ya juu, sitaweza. Kwa hivyo nikaenda Mombasa Hospital, wakasema kujifungua pale ni 300,000. Akasema 300,000 ya Kenya, hiyo ni shamba kusukuma hii kitu. Ah, na experience ndio. Kaenda Pandya wakasema 150 normal delivery. Nikarudi Jocham. Kaongea na daktari akasema kawaida watu ulipa kama hivi 12,000. Lakini ukitaka VIP, maana unajua mimi ni president. Sasa nika VIP ni 22,000.
President wa mahasla.
President wa mahasla. So unajua pia wewe unapenda, mimi huwa napenda nitunzwe hata kwa ile hali yangu kidogo. Sasa nikasema mimi kwa watu wa kawaida siwezi enda, nipatie VIP. Akasema VIP ni 22,000. Akasema basi mibaki na balance pale. Na kumbuka rafiki yangu Magi, kamuita mwambia twende tukanunue gari. Unajua wao hawakujua nina shida gani. Hawajui nimefukuzwa Ulaya. Mimi huwa siambii mtu shida zangu mpaka nipite kwenye hiyo shida. Kwa sababu gani?
Wow.
Huwa sipendi mtu anicheke. Ama pia sipendi mtu aniweke chini. Ama sipendi mtu anipatie mawaidha ambayo hayatanisaidia.
Kwa hivyo mara nyingi mimi huvumilia shida zangu zimeza, hakuna aliyejua nimefukuzwa Ulaya kama umbwa.
So unavumilia. Sasa ukamuita Magi ukamwambia kwamba twende tununue gari.
Kamuita Magi, twende tununue gari. Nikabeba hela zangu hapo 700,000. Kaenda kununua gari yangu ya pili sasa. Alafu nikachukua hela zilizobaki nikalipa rent. Nikasema huenda nikaenda kujifungua watoto wangu wakatupwa nje. Kwa hivyo nikalipa rent 1 year. Kwa ile nyumba nilikuwa naoishi.
That's amazing. Ulikuwa unafikiria sana.
Kwa sababu maisha yangu ina revolve around watoto wangu.
Yeah.
So nikasema hii gari hata kama mimba itaniweka chini, itakuwa inafanya taxi. Sasa niko na magari mawili, nikanunua 7 seater Noah.
Mawili.
Sasa niko na VIP. So zile hela kidogo nilibaki nayo nikasema acha nitabangaiza nazo baada ya kujifungua. So nikarudi kaambia daktari, huyu mtoto si amekuwa? Akasema ibaki wiki 2. Lakini hiyo wiki 2 singeweza ngoja. Kamwambia wewe toa huyu mtu. Kila mtu survive kivyake. Akasema si inaitwa induction. Sasa akafanya hiyo. Ilipofika halfway hiyo uchungu ilikuwa sana, nikamwambia daktari sasa nitangoja hiyo wiki 2. Akasema sorry, we can't reverse the process.
Wow.
Nikang'ang'ana nayo, babake hata kukua, kulikuwa na ile disco ilikuwa inaitwa Tembo. Hiyo usiku nang'ang'ana hospitali, yeye alikuwa huko na maslay queen them days. Wanang'ang'ana tu huko usiku wanakula raha. Asubuhi anatuma message ati kama mtoto karibu kutoka mniite. So ikafika kitu kama saa 5 akapigiwa simu, akaja anaingia na mtoto anatoka. Kaona anang'ang'ana hapo na kioo. Unajua sisi huko Mombasa watu saa zingine unazaa mtoto unapata ni Mwafrika. Unajua mambo kuna ziu huwa zinafanyika. Sijui ni miracle.
Inaweza kuwa baba sio yeye.
Sijui miracle.
So kwani kulikuwa na mtu mwingine alikuwa amehusika?
Hapana.
Lakini ulipanic.
Me, I am a woman who date one man at a time. Si kupanic. Mimi na panic kwa sababu gani? Najua nilitembea njia gani.
Kwa hivyo akaja akajua akaona akaridhia.
Akaja akafurahi, akaambia watu wake mtoto ni wa kwangu nini na nini. Lakini sasa kuanzia hapo hakuweza kuhudumia mtoto. Alafu akaanza kufanya mambo mengine ambayo hayaeleweki.
Hayaeleweki.
Sasa ndio mimi nikarudi kazini nikiwa ndio niko na 2 weeks, bado niko na maziwa. Rafiki yangu akaniita akaniambia kuna meli ya Wafaransa imeshuka, mataxi driver wanatakikana.
Stand by. Ukija utuambia what happened now mtu wangu. That's the story ya AKOTHEE.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.